Followers wangu, kama umenifollow na bado unaendelea kujifunza tiba na mimi, kuna akaunti mpya imefunguliwa hapo, ipuuzie, sio ya kwangu, ni wale tapeli. Mimi waga kwenye komenti siwekagi namba ya simu. Kama unahitaji namba yangu unanifata DM, sijui unanielewa, unanifata inbox. Kwa hiyo mimi siwekagi kwenye komenti namba yangu, na namba yangu sina namba ya Kenya. Namba yangu ni 0765 30 7 241. Ukiona namba tofauti na hiyo siyo ya kwangu, puuzieni. Kuna namba nimeona tofauti tofauti zipo kwenye komenti, lakini siyo ya kwangu. Mimi sina namba inayoishia hiyo. Mimi kazi yangu ni kukupa matunda ya miti ya asili. Tumejaliwa kujua miti na dawa. Kwa hiyo leo naenda kukufundisha wewe ambaye unasumbuliwa na kichwa kipanda uso. Twende moja kwa moja. Hii hapa kama unavyoiona, hii hapa kama unavyoiona, iangalie kwa makini sana. Kama unasumbuliwa na kichwa kipanda uso, unajisikia kabisa maumivu, chukua hiki hapa, utafute na kivumbasi. Baada ya hapo vichanganye vyote kwa pamoja. Kama utaweza chemsha, unawie kichwani au kama unaweza ukakisaga ukatoa ule unga wake, juisi yake utumie kuoga na kunywa, ni nzuri pia, itakusaidia sana. Hii ni dawa nzuri sana. Hii hapa kama unavyoiona, sijawahi kufeli hata siku moja. Kama Dr. Emmanuel nakuletea tiba uhakika. Okay, una uchawi wa aina yoyote, una uchawi wa aina yoyote, umekanyaga, umetupiwa, umeagiziwa, tumia mti huu hapa, huu hapa kama unavyoyaona. Yaangalie kwa makini sana, yaangalie kwa makini sana. Hayakui zaidi ya hapa, yanakuwaga ni hivi hivi. Changanya na huu hapa, huu hapa, huu hapa, uangalie kwa makini. Huu hapa unakuwaga na miba muda mwingine, huu hapa uangalie kwa makini, uangalie kwa umakini. Huu hapa utaving'oa namna hii. Baada ya kung'oa namna hii, wewe utakachokifanya, saga juisi. Ukishasaga juisi, ile juisi yake kunywa, nyingine tumia kuoga. Uchawi wa aina yoyote utakuja kunishukuru kama Dr. Emmanuel. Sijawahi kufeli hata siku moja. Kama Dr. Emmanuel kutoka Kigoma, sijawahi kufeli hata siku moja. Dawa tumezaliwa nazo, nikaona niwaelekeze na nyie mpate faida jamani. Sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo hakikisha unatumia, usiulize maswali, sitaki maswali yoyote. Fanya maelekezo ninayokupa, fanya kama ninavyoelekeza. Nataka majibu tu, sitaki maswali. Sijui umenielewa? Sitaki maswali, nataka majibu tu basi. Kuwa nikipokea malalamiko sana sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na macho hayaoni umbali, wewe ambaye unasumbuliwa na macho yanaona ukungu ukungu, lakini pia una mtoto wa jicho. Mbinu nyingine hii nimewahi kukufundisha, lakini sio kwa kudumbukiza matone tu au kunawia. Hii unaweza ukang'oa na mzizi wake ukachanganya na ule mti ule ule ambao nimewahi kuwaonesha. Huu hapa na waelekeza mpaka mwisho. Huu hapa, huu hapa kama unavyouona, huu hapa, ukavitwanga vyote kwa pamoja. Tumia kukamua juisi yake, kunywa. Utanishukuru kama unasumbuliwa na tatizo la macho. Lakini pia usisahau kusapoti akaunti zingine kama YouTube, Instagram. Ingia kama Dr. Emmanuel, utakutana na vitu vyangu, vitu vingi sana, na utaweza kuenjoy na dawa. Dawa ni hizi hapa jamani, miti ambayo Mungu katuwekea. Kwa hiyo ni mizuri sana pia kujitibia. Kwa hiyo hakikisha unatumia, lakini pia usisahau kusupport. Hii hapa kitu ukichukua hii hapa kama unavyoiona, ukichukua mzizi wake huu hapa, mzizi wake, ukachukua mzizi wake, ukachukua na mzizi wa mti huu hapa, huu hapa, mzizi wa huu hapa mti, ukachanganya vyote kwa pamoja, mizizi. Lakini unaweza ukaondoa sumu mwilini inayokusumbua. Sumu ya mwili ya vyakula tunavyokula unaweza ukaondoa.
Basi fanya huo mchanganyiko, utakuja kunishukuru kama Dr. Emmanuel. Sijawahi kufeli hata siku moja. Dawa zipo nyingi sana na nyingi ni nyingi sana, bado naelezea nyingi sana, bado nawafundisha. Kwa hiyo wewe fanya hivyo, utakuja kunijibu majibu mazuri sana. Fanya kwa vitendo. Mti huu na mti wa ndimu hizi hapa, ndimu hizi kama unavyoziona. Utakuja kuletea mzigo mpya una dakika 7, ipo YouTube. Ingia kasapoti, dakika 7, video ina dakika 7. Utaenda kujifunza vitu vingi sana na utaenjoy, utaweza kufurahia vitu vingi sana. Hakikisha unaingia, una support, una follow page yetu kule jamani, subscribe ili kupata video mpya mpya kutoka kwa Dr. Emmanuel. Hakikisha ni dakika, hutumii dakika nyingi, dakika 2 nyingi tayari ushaona, ushafanya kila kitu. Kwa hiyo hakikisha unaingia kusupport kama unanikubali. Kama unapenda tiba kujifunza, hakikisha unaingia una support. Nimewahi kuwafundisha kuhusu aloe vera kuwa ni dawa inatibu mambo mengi sana. Leo nimekuletea huu aloe vera huu hapa kama unavyouona. Mimi kama Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea kwa wewe ambaye unasumbuliwa na ini. Unasumbuliwa na ini. Tumia aloe vera. Kama unasumbuliwa na ini, tumia aloe vera. Hii hapa ni dawa nzuri sana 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 kwa wewe ambaye unajijua kabisa unasumbuliwa na ini. Tumia dawa hii hapa. Matumizi yake, utachukua hii hapa, hakikisha unasaga juisi yake ikiwa mbichi, usichemshe. Hakikisha unatumia ikiwa hivi hivi mbichi hivyo hivyo, unaisaga juisi yake, tumia kunywa, usichemshe. Ikiwa mbichi hivi hivi, ile juisi yake ndio tumie. Utatumia mara mbili, kutwa mara mbili, utatumia kikombe kile cha chai cha robo, kikombe cha robo ni kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Utakavyotumia dawa hii hapa, utakuja kunishukuru baadaye. Kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo endelea kunifuatilia na utaweza kujifunza vitu vingi pamoja na mimi kama Dr. Emmanuel. Hakikisha una subscribe ili kupata video mpya kutoka kwa Dr. Emmanuel. Niko hapa nafundisha na bado nawafundisha sana. Hii hapa, hii hapa. Okay, leo ni kwa ajili ya wewe ambaye unajijua kabisa unasumbuliwa na matoses, mafindofindo yale ambayo yanakuzuia mpaka kumeza mate, unashindwa. Dawa hii hapa kiboko sana. Utanishukuru sana utakapotumia dawa hii hapa. Hii hapa. Iangalie kwa umakini sana. Ni dawa nzuri sana kama unajijua kabisa unasumbuliwa na matoses. Hii hapa. Unavyoiona matumizi yake, utatafuna. Iangalia kwa makini, angalia. Umeiona? Unatafuna, unameza maji yake. Ukishameza tayari utaweza kupona kwa uhakika na haraka sana. Dawa hii hapa. Sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo ni wewe tu. Hakikisha unatumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Utayasikia kwa watu hayo matosesi. Utanipa mrejesho utakapotumia dawa hii hapa. Hii hapa ni haya hapa. Iangalie kwa umakini sana, lakini pia kufuatilia kama unavyoiona ni uhakika na 100%. Basi twende tukapone wote jamani, wenye matatizo. Hii ni kiboko sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo la ngiri mwanaume. Hii hapa unaweza ukachukua kamzizi ukatafuna, ni mzuri sana na utaweza kufanya vizuri. Kama tatizo lako lilikuwa ni changamoto na kusumbua sana, la ngiri la muda mrefu sana, chukua hii hapa na utakuja kunishuhudia. Popote usiipuuzie, hii ni nzuri sana, ni mzizi wake tu, chemsha au tafuna, Utakuja kunishukuru. Hapo tayari najua wanaume tumeelewana. Huu hapa kama unavyouona.
Aisee, niliwahi kuwafundisha kuwa huu mti ni kiboko sana kwa kidonda. Wewe ambao unasumbuliwa na kidonda, huu hapa. Kumbe sio kidonda tu jamani, ni mengi sana. Huu hapa unaweza ukachuma hata mzizi wako ukachemsha. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa sana na tumbo, tumbo linakubana. Hii ni kwa jinsia zote, uwe mwanamke uwe mwanaume, jinsia zote. Unachukua huu hapa, chemsha mzizi wake, utakusaidia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo, ambaye unasumbuliwa sana linakata muda mrefu sana. Hii hapa ni nzuri sana, uangalie sana kwa umakini. Lakini pia kwa wewe ambao una kidonda, unaweza ukatumia huu hata kunywa majani yake, ukapikicha ukatumia kunywa maji yake. Hii hapa kama unasumbuliwa na kile kidonda ambacho hakiponi, sio haya tu, kumbe unaweza ukatumia hata haya majani au mzizi, tumia kupikicha, unakunywa maji yako, unachanganya na maji kidogo. Kumbe ni mzuri sana aisee. Da, aisee, ukiwa unaishi na dawa, ukiwa unaishi na sisi madokta, unafaidi vitu vingi sana. Hakikisha una follow akaunti hii kujifunza zaidi sana sana.
Haya, leo najua unaonaga mturatura mturatura, tena unakutana nazo mbichi, ila hujawahi kukutana na zilizoiva. Na kama unakutana nazo ni hizi hapa, ila hujui faida yake. Ila unaonaga tu hizi hapa kama unavyoziona, unaonaga tu ila hujui faida yake. Sasa ungana na mimi upate faida yake. Hii ni kiboko sana kwa wewe mfanyabiashara ambaye unafanya biashara, unadukuliwa sana hela zako, unaibiwa sana hela zako kwa ushirikina, unaibiwa sana, unafanya biashara unapigwa chuma ulete sana, au unasafirigi ila hela zako yani unajikuta zinaisha hata bila mpangilio. Ni hii hapa dawa. Ungana na mimi, fuatilia mpaka mwisho ili uweze kupata faida. Sio vitu vingine unavipita tu hujui faida yake. Sasa utakapo subscribe kwanza ili uwe unapata video nyingine. Hasa hii utakapokutana nayo imeiva kama hivi, chuma ziwe hizi nani mbegu ziwe 4 au 3. Kwanza kuanzia 2, 3, 4 mpaka 5. Baada ya hapo ukishapata hizo, tafuta na mkaa. Sijui unanielewa? Tafuta na mkaa. Baada ya kupata mkaa, tafuta harage, maharage. Maharage yapo yale meupe ambayo hayana rangi yoyote. Maharage yale meupe ambayo hayana rangi yoyote. Ukishapata tayari, tafuta na lile jiwe leupe ambalo halina rangi yoyote, ambalo lina melemeta fulani, lile jiwe. Baada hapo, funga kwenye kitambaa chekundu au cheusi. Weka kama ni kwenye drawer yako unapowekaga hela, weka. Kwa wewe ambaye ni mtembeaji, hela zako unaweka kwenye begi, weka kwenye begi, unakuwa unatembea nacho. Tengeneza, hakikisha unavotafuta hivi, tafuta vidogo vidogo, usitafute vikubwa, ili hilizi yetu siwe kubwa sana ikawa ni mzigo mkubwa sana ambao unakusumbua. Uwe ni kidogo sana. Kwa hiyo utakapofanya hivyo, utakuwa umeweza kujilinda, utaweza kulinda wale wote ambao walikuwa wanakusumbua kukuibia hela zako, na utakuja kunishukuru kama dokta. Uzuri bwana wa miti iliyotuzunguka, kila mti ni dawa. Haya sasa, kama kwa mfano sasa hivi una misuli unakuta labda imekulegea, unajikuta mwili hauna nguvu, siku hiyo zunguka zunguka, kutana na nyasi hizi hapa, hizi hapa. Utakapokutana nazo, ng'oa mizizi yake, chemsha, kunywa, utanipa mrejesho. Ni mizuri sana kama hujisikiagi nguvu muda mwingine unaumwa umwa hovyo, yani unajisikia sikia maumivu maumivu, mwili kuregea legea, hujisikii. Tumia hizi nyasi kama unavyoziona. Sasa mizizi yake chemsha, yale maji yake kunywa, ni nzuri sana sana sana. Hii hapa mimi kama Dr. Emmanuel nawaumbua tu, nawaonesha dawa jamani. Alafu nashindwa hata kufollow akaunti hii. Mimi nawaelekeza dawa na bado vitu vinakuja vingi sana. Wewe tulia tu.
Haya, leo nimewaletea mti mwingine tena ambao ni kiboko sana kwa wewe ambaye unajijua kabisa unasumbuliwa na kidonda. Wewe ambaye unajijua unasumbuliwa na kidonda, mti wenyewe sio mti mwingine, ni huu hapa. Uangalie kwa makini, huu hapa unakuaga na hii hapa kama unavyoiona, huu hapa. Uangalie kama una kidonda ndugu, kiwe cha umerogwa, umetegeshewa, ni mitego, unataka kutegua yaishe, umalize tatizo kabisa la hicho kidonda. Hii hapa, angalia kwa makini. Iangalie kwa makini. Sasa unachokifanya sasa, unachukua ile iliyokauka, unakuta ina miba, utachukua mdogo mdogo namna hii. Umeona? Mbegu zinazotakiwa ni hizi hapa ambazo zimekauka. Umeona? Iangalie kwa makini. Mbegu zinazohitajika ni hizi hapa, hizi hapa. Baada ya hapo, ukishazipata hizi, zisage upate ule unga wake, dondoshea kwenye kidonda chako kinachokusumbua. Utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Huu mti una maradhi ni mengi, ni mengi sana. Huu hapa kama unavyoona una maradhi mengi ambayo yanatibika kupitia mti huu hapa, ambao ukiuona kila mti una dawa jamani. Sema wewe ndo hujui namna ya kutibia. Huu unatibu magonjwa mengi mengi sana, ila leo nimeona niwafundishe dawa hii kwa ajili ya kidonda tu. Unatumia mbegu hizi. Utakutana kimekauka hivi, zile mbegu zake ndo uweke uzisage. Ukishazisaga ule unga wake ndo udondoshee kwenye kidonda chako, na utanishukuru sana. Sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha una subscribe ili kupata video zangu, kile kiingia unakuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Share pia.
Dawa nyingine kiboko sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo la ngiri mwanaume. Hii hapa unaweza ukachukua kamzizi ukatafuna, ni mzuri sana na utaweza kufanya vizuri kama tatizo lako lilikuwa ni changamoto na kusumbua sana, la ngiri la muda mrefu sana. Chukua hii hapa na utakuja kunishukuru. Popote usiipuzie, hii ni nzuri sana, ni mzizi wake tu, chemsha au tafuna, utakuja kunishukuru. Hapo tayari najua wanaume tumeelewana. Huu hapa kama unavyouona. Ukiona popote usiipuzie, hii ni nzuri sana, ni mzizi wake tu, chemsha au tafuna, utakuja kunishukuru. Hapo tayari najua wanaume tumeelewana. Huu hapa kama unavyouona. Dawa nyingine kiboko sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo la ngiri mwanaume. Hii hapa unaweza ukachukua kamzizi ukatafuna, ni mzuri sana na utaweza kufanya vizuri kama tatizo lako lilikuwa ni changamoto na kusumbua sana, la ngiri la muda mrefu sana. Chukua hii hapa na utakuja.
Okay, una mtoto anaumwa kwikwi, anaumwa kwikwi, yani haliishi au amelia kwa muda mrefu. Baada ya hapo tayari limemtokea kwikwi, yani haiishi, haiishi, yani kila muda kila muda, au hata wewe ukiwa mtu mzima wewe linakusumbua. Tafuta nyanya zile ndogo ndogo hizi za shambani, zile za polini, vile vidogo vidogo, hazikui zaidi ya hapa, vinakuwaga ni vidogo hivi hivi. Tafuna mbichi namna hii hii hivi hivi unavyoiona, utatafuna hivi. Ukishatafuna tayari utakuwa umepukana na kwikwi, utalisikia kwa watu. Lakini sio nyanya tu, kama utaikosa nyanya hii, nenda porini katafute. Kuna nyasi hizi hapa kama unavyoziona hizi hapa. Sasa wewe usidili na hizi za juu, dili na za chini hizi. Unatafuna, ukitafuna yani utayasikia kwa watu hayo makwikwi. Uhakika na ni 100%. Kama Dr. Emmanuel sijawahi kufeli jamani.
Hata siku hii kwa wewe hakikisha, lakini pia unaenda unasapoti akaunti zangu zote. Support jamani, YouTube, Instagram, utakuwa unajifunza vitu vingi sana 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 kama Dr. Emmanuel. Kwa hiyo support. Haya, leo nimewaletea mti mwingine tena ambao ni kiboko sana kwa wewe ambaye unajijua kabisa unasumbuliwa na kidonda. Wewe ambaye unajijua unasumbuliwa na kidonda. Mti wenyewe sio mti mwingine, ni huu hapa. Uangalie kwa makini. Huu hapa. Unakuaga na hii. Hii hapa kama unavyoiona. Huu hapa. Uangalie kama una kidonda ndugu, kiwe cha umerogwa, umetegeshewa, ni mitego, unataka kutegua, yaishe, umalize tatizo kabisa la hicho kidonda. Hii hapa. Angalia kwa makini. Iangalie kwa makini. Sasa unachokifanya sasa, unachukua ile iliyokauka, unakuta ina miba, utachukua mdogo mdogo namna hii. Umeona? Mbegu zinazotakiwa ni hizi hapa ambazo zimekauka. Umeona? Iangalie kwa makini. Mbegu zinazohitajika ni hizi hapa. Hizi hapa. Baada ya hapo ukishazipata hizi, zisage upate ule unga wake. Dondoshea kwenye kidonda chako kinachokusumbua. Utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Sijawahi kufeli hata siku moja. Huu mti una maradhi ni mengi, ni mengi sana. Huu hapa. Haya, kama Dr. Emmanuel leo nimekuletea mgagani. Huu hapa kama unavyouona. Huu hapa kama unavyouona. Ni kwa wale ambao wanasumbuliwa na masikio. Kama unasumbuliwa kabisa na masikio, hii ndo kiboko yako. Utachukua majani yake haya hapa, utang'oa namna hii hivi kama unavyoona. Tafuta kitambaa kizuri, itwange. Ukishaitwanga hakikisha unachuja na kitambaa kizuri sana, dumbukiza tone moja moja. Utakuja kunipa mrejesho kama unajijua kabisa unasumbuliwa na sikio linauma, linatoa usaha. Ni dawa nzuri sana kama Dr. Emmanuel, sijawahi kukudanganya. Hakikisha unafanya hivyo. Utakuja kunishukuru baadaye. Lakini pia hii hapa.